Faida ya kuwa na kompyuta na ni ipi faida ya kuwa na website wewe ukiwa kama msanii. Najua haya nitakayoongea inaweza kuwasaidia pia watu wengine wengi ambao hata kama sio wasanii, hata kama wewe ni mfanyabiashara wa aina nyingine, unaweza ukachota chota kitu, lakini haswa nimewalenga wasanii wenzangu. Kwa hiyo twende kwenye kompyuta sasa hivi tukaangalie mimi nafanya nini na ni faida gani tunaweza kuipata kutokana na msanii kuwa na kompyuta pamoja na website. Nataka kuonesha, nitafanya kwa ufupi sana ili uone, yani nataka kufanya ile ambavyo mimi nafanya na iwe rahisi kwako wewe kuweza kufuata ili uweze kufanya. Hapa niko ofisini na hii ndio kompyuta yangu natumia, nazo mbili. Moja mtulinga huko hapa chini, Mac Pro. Mimi natumia, mimi ni mtu wa Mac. Alafu hii iliyo mbele yangu ambayo siku hizi ndio natumia sana ambayo ni mpya, hii inaitwa iMac. Kwa hiyo na pia na shauri kwa wale ambao wanaamua kweli wataingia kwenye mfumo, basi waamue kununua Mac. Mac, kwa nini ununue Mac? Kwa sababu Mac nadhani kwa upande wangu mimi Mac naona ni rahisi sana kwa wasanii. Alafu jambo la pili, ukinunua Mac ndani yake tayari kuna software ambayo ni ya bure unapewa moja kwa moja ambayo inaitwa GarageBand. Ni software ya kutengeza muziki. Unaweza tengeza muziki wako tena kwa hali nzuri tu na sound nzuri tu, ukaingiza magitaa, ukaingiza vocal. Hiyo software iko mle ndani bure, ambayo ni kama ya kuanzia, unaweza kuanzia kujifunzia, lakini baadaye ukishaendelea, ukishajifunza funza vizuri na nini, ukiendelea baadaye unaweza ukaja ukanunua ambayo sasa mimi ndo natumia, inaitwa Logic Pro, ambayo ni kama baba wa yule. Mambo yake yanafanana fanana, lakini hii Logic Pro ambayo mimi ndo natumia na ina mambo kidogo yamezidi ya ile GarageBand. Lakini wakati unanunua Mac unapata ile GarageBand kabisa iko bure. Na pia kuna software nyingine muhimu sana kwa artist, kwa sababu hii inahusu mambo ya video. Ni bure, ni ya bure pia imo humo, ambapo ukinunua Mac na ile iMovie tayari iko, unaweza kuedit video mpaka kwa hali nzuri tu ikatoka ikawa nzuri tu, ila inazidiwa kidogo na baba yake ambaye anaitwa Final Cut Pro ambayo mimi ndio ninayo. Na pia mimi nilianza na zile zile, baadaye kidogo kidogo unaenda unaona sasa mimi nadhani naweza fanya, unanunua sasa ile mpya yake ambayo ni ina function nyingi zaidi za kiprofessional. Lakini wala haina tatizo, ile zile ndogo ndogo unaweza kuanzia nazo. Kwa hiyo unazipata bure wakati unanunua Mac. Na ukinunua Mac jitahidi ununue mpya. Unajua kununua hizi ambazo zimetumika tumika hizi haswa kule nyumbani kwa kidogo mara imechotwa kitu hiki, utakuwa unaipeleka kwa fundi kila siku, lakini ukinunua mpya inaweza kusaidia. Okay, tuachane na hayo. Twende tuanze. Kwa mfano, tumezungumza hapa, tunataka tujue faida ya kuwa na kompyuta na faida ya kuwa na website. Hili ndio neno letu la leo, kwamba kwa artist, msanii, kwa nini lazima uwe na kompyuta yako na kwa nini uwe kwenye internet? Kwanza ukiwa na kompyuta ndo kama nilivyosema, una software zile za muziki. Ukiwa nyumbani una idea zako na nini, unaweza tengeneza muziki wa haraka haraka ukauweka pale hata kama hautamaliza. Ukirudi tena baadaye unaenda unaongeza ongeza pale na nini na nini. Una ka video kako ulikashoot kwenye simu yako labda, unarudi nyumbani unaweza kukiingiza kwenye kompyuta. Siku hizi unaweza kuedit hata kwenye simu, lakini kuedit kwenye simu unajua inakuwa kuna matatizo kidogo. Ni vizuri ukiedit kwenye kompyuta ambapo screen ni kubwa na ina power zaidi na vionjo vionjo vingi sana. Hiyo ni moja. Lakini ya pili sasa twende kwenye website. Naingia hapa kwenye kompyuta, ukiwa kwenye website, twende nikuonesha kwanza website yangu ambayo nimejenga vipi na kwa nini nilivyoijenga. Hii hapa ni website yangu hii. Kama unavyoona hapa, hii logo langu nasema Fresh Production. Yaani najijenga kwa jina hili la Fresh Production. Hii ndio jina langu, lakini anwani yake ni ile freshjumbe.com. Kila kampuni kubwa ni lazima itakuwa na website. Website ni kitu kimoja muhimu sana ambacho ni utambulisho wako, ndio showcase yako. Unaweza kuonesha mambo yako pale, Unaweza kujieleza pale wewe ni nani kuliko vile utakavyoweza kujieleza labda kwenye Facebook au wapi. Lakini ukifika ukiwa na website ni kwamba unaweka kila kitu chenye uwezo wako pale ambacho umeshakifanya, ambacho unakifanya, wewe ni mtu wa namna gani na nini. Kwa mtu anakusoma wewe kabla hata hajakuona. Na kama anakubaliana na wewe kama wewe ni mwanamuziki mzuri au bendi yako ni nzuri au vipi, ni kwamba hana wasiwasi wa kutafuta tafuta sana. Akikutafuta anakutafuta kikazi. Kwa hiyo hii website yangu nitakuonesha na faida zake ninazozipata, page moja baada ya nyingine, na pia na faida ambazo naweza kuzipata. Hii ni page yangu ya mbele, home. Ukiingia kwenye website ya freshjumbe.com moja kwa moja unakutana na uso huu hapa. Haya ni manyimbo yangu mapya ambayo nimetoa. Achana na hizi, nitakueleza baadaye mambo ya hivi vitu vingine hivi ambavyo vimewekwa, sikuviweka mimi hizi. Hii ni single yangu mpya ambayo nimetoa. Hapo ndo umeingia. Kwanza ukiingia kwanza utakutana na maelezo yangu kwamba kweli umeingia kwa Fresh Jumbe. Fresh Jumbe ni nani, anafanya nini, yuko wapi na nini na nini na nini, anajishughulisha na nini. Kwa hiyo unajikuta kweli hapa ndo nimeingia kwake. Na picha zangu hapa juu zinapita pita kuonesha kwamba mambo ninayofanya hapa. Niko kwenye concert, unakutana na CD zangu hizi, tuseme miziki yangu ambayo album, hii ni album na hii ni album ambazo zinauzwa. Na hapa unaambiwa ununue, ukitaka kununua, ukigonga hapa unakwenda unanunua. Kwa hiyo ukiwa na website ina maana ni kama una duka kabisa lako la kila kitu, umepanga kila kitu pale. Sasa hii website kama unavyoiona, hii ni page ya kwanza, ina kila kitu, kila kitu, maelezo. Ukienda kwenye page ya pili unakutana na biography yangu. Nako pia kuna maelezo yangu na nini, kuna mapicha picha mengine utayakuta na nini, lakini hii ndio muhimu katika page yangu ya pili, biography, ambayo ni kueleza sasa mimi binafsi, achilia na kazi yangu, mimi binafsi ni nani, nilitokea wapi, nilianza muziki wapi, nikafanya nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu anajua huyu ni mtu wa namna hii, mtu mwenyewe sasa. Sasa ile ofisi ile unaachana nayo, unaanza kumjua huyo mtu mwenyewe ni nani. Kwa hiyo hapa unajieleza wewe ni nani. Ukitoka hapo sasa unakutana na page ya tatu ambayo ni ya contact. Contact, mfano mtu ndo ameingia hapa, amecheck check mambo yako, ameona mtu wa namna hii ndio nilikuwa namtafuta, au muziki ya namna hii ndio nilikuwa naitafuta, kazi ya namna hii nilikuwa naitafuta. Kwa hiyo anatakiwa akupate. Atakupataje? Anakwenda kwenye contact. Lazima page contact lazima iwepo ili uweze kupatikana kirahisi. Anajaza jina lake hapa, anajaza email yake hapa, alafu anakutumia ujumbe hapa. Wewe ule ujumbe akishautuma unakuja kwenye email yako. Sasa unaanza kumjibu, mnajibizana. Hii hapa ya chini hapa una subscribe channel yangu, yani hii website yangu. Ni kama vile mnavyoona watu kwenye zile YouTube, watu wanasema oh, subscribe kwenye YouTube yangu na nini na nini. Yani mtu apate watu wengi, apate member wake, apate watu wake na nini na nini. Sasa hapa ni kwamba ukisubscribe hapa ni kwamba moja kwa moja email yako inaingia kwenye kasha langu la email. Ni kwamba wewe umekuwa mtu wangu. Ni kwamba mtu ambaye ana subscribe ni mtu ambaye ameshakukubali. Anaona hapana, huyu mtu huyu lazima niwe na ni karibu na yeye, miziki yake niwe naipata. Inakwenda hiyo wakati mwingine mpaka mtu anakuwa analipa ili kusubscribe. Unaona? Sasa hii contact peke yake, hii ni nyingine. Mtu anaweza contact akawa amecontact tu kwa sababu fulani. Lakini hii ana subscribe ni kwamba anajiunga na wewe, anakuwa fan wako na anakuachia email yake. Ukipata event kwa vile unazo nyingi zile email, ukipata event unatuma, wewe unatuma tu moja, zinakwenda kwa wale wote. Labda umetengeza t-shirt unataka kuuza, au una concert sehemu fulani, au tarehe fulani una event fulani na nini na nini, una party. Kwa hiyo ukituma hapa kwa wale waliokuwa karibu na pale unapopataka kukutana, wanakuja. Kwa hiyo ni watu wako ambao ni watu wako karibu, uko nao kila wakati. Hii ndio subscribe. Kwa hiyo ukienda kwenye page nyingine hapa inasema discography. Hii discography ni kwamba unaeleza ni mambo gani umeshayafanya. Wewe ushajua wewe ni nani, lakini umeshafanya nini. Sasa hapa unaeleza umeshafanya mambo mengi, ma interview yako na nani umeweka, na umeweka video kabisa inaonyesha una interview na anakuona wewe ni mtu wa namna gani. Una ma interview yangu ya upande wa Sauti za Busara nilipokwenda wakati ule, interview yangu ya Adamu, Zuberi, hizi hii na Masudi Masudi, nyingine Masudi Masudi. Alafu unaweka hizi media ambazo zimeshazungumza mambo fulani kuhusu wewe. Yaani unaweka kitu chochote ambacho kwako wewe ni kitu ambacho ni kama vile watu wengine wanaweza kusema CV. Yaani huyu bwana ashafanya hivi, mtu mzoefu, ashafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unaweka CV zako pale, bwana nishahojiwa na hii magazeti haya, magazeti haya, magazeti haya. Zote hapa ukiclick, kila moja ukiclick unapelekwa sehemu. Kwa mfano, jaribu kuclick hapa, moja kwa moja tutapelekwa kwenye hii wanaita Bongo Celebrity. Kama utaiona vizuri hapa, bongocelebrity.com. Kwa hiyo hawa pia nilifanya nao mahojiano. Kwa hiyo unachukua yale pia unaweka kwenye site yako. Fresh Jumbe aomba BASATA sijui kufanya nini na nini na nini, ukigonga pale unapelekwa huko. Kuna nyingine za michuzi hapa. Kwa hiyo ukija chini tena hapa unakuta kitu kama hii. Hii ni top 10 chart in Tanzania. Kwa mtu yote wa nje, mtu anaishi nje anataka pia kuona mambo kama haya. Kwa hiyo hii ni top 10 chart ya Radio 1 ya wakati fulani. Kama kuna mtu anaweza kumbuka ni kwamba wimbo Penzi ni Kikohozi, hii hapa ni top 10 yao, nyimbo ya 10 mpaka nyimbo ya kwanza. Ni kwamba nazungumzia kwamba mimi nishakaa namba 1, wimbo wangu fulani umeshakaa namba 1 kwenye top 10 chart Tanzania, na ulikaa karibu miezi miwili. Hii hapa Penzi ni Kikohozi na huyu ni Fresh Jumbe. Hii ni top 10 ya Radio 1. Kwa hiyo pia unaingiza kwenye website yako ambayo kwenye ile ukurasa ambao utauita ni discography. Chini kuna kila kitu, kuna magazeti, kuna nini, kuna magazeti yaliyotoka, habari zangu, ile Fresh Jumbe ni mfano wa kuigwa, sijui nini. Hapa ni kuna Julius Nyaisanga, hapa napiga na kina Deno vile Dar es Salaam Tanzania, zote zinanihusu. Ni kwamba mtu anaingia anasoma pale, anakusoma wewe sasa pale. Ni kwamba unajieleza, ni ofisini kwako umekaa hapa. Tena uzuri wa website iko tu, wewe umelala, umeamka, umelala, watu huko wanashughulika nazo. Sasa hiyo ni faida moja ya kushowcase wewe mwenyewe kwamba una sehemu yako ambayo kama ofisi yako, mtu akikutaka anakupata sehemu fulani kirahisi zaidi, hata akiwa Marekani, hata akiwa Uingereza, akiwa wapi. Alafu kuna peji nyingine ambayo inaonyesha ni miziki gani umeshapiga, umeshapiga na nani miziki yako. Hii peji ukiangalia, hii ni peji ambayo imejaa miziki na miziki na miziki ya kusikiliza tu, unasikiza bure. Hii haiuzwi hapa, hii si ya kuuza, lakini ni kuweka kwamba zote hizo kuna sauti zangu ndani hapo, mimi nimeimba katika hizo. Kwa mfano hii ni Fresh Jumbe with Da International. Nimeimba na Marijani hapa. Ukiklik hapa mtu anasikia kwamba sasa hapa ukiklik hii ni Da International Masudi. Unaweza click hii kwamba mtu anakucheki, yani anakujua sasa kila kitu, anakwenda kwenye kusikiza manyimbo, anaenda kuangalia magazeti, anakuangalia, yani anajua mambo yako karibu yote. Hii ni zile nimeimba na Msondo. Hela hii hapa. Kutoka hapo unakwenda zote hizi nimeimba na Msondo. Unatoka hapa ni ipi nimekwenda nimeimba na Sikinde. Kwa sababu unaweza kumwambia mtu, oh, mimi nimepiga na Da International, nimepiga na Msondo, nikapiga na Sikinde. Oh, nyimbo gani, nyimbo gani? Sasa akiwa kwenye website yako hana haja ya kuuliza tena, yeye anakwenda anacheki. Hapa niko na Sikinde. Anasikiza Congesta hapo na nini? Mtu anakwenda anasikiza Ndoa ya Lazima, na nyingine nyingi hizi. Nyimbo nyingi, Matatizo ya Upenzi nimeimba na kina Benavila. Sasa ni kwamba unajieleza wazi kabisa mbele ya dunia, kwa sababu hii sio kitu ambacho kitakuwa ni kwa mfano kinasikika tu Japani tu au wapi. Website ni World Wide Web, yani dunia nzima. Sikinde. Kwa hiyo ukitoka hapa nakwambia hapa Fresh Jumbe with Orchestra Safari Sound ndio kule. Nawe pia ukigonga unasikiza nyimbo ambazo nimepiga na Ndekule.
Unatoka hapo unakwenda anakuambia hii Fresh Jumbe na Biko Stars. Hizi ni nyimbo ambazo nimepiga na Biko Stars zote hizi, zote hizi, zote hizi. Aisha nyingi, nyingi sana. Ni Fresh Jumbe with Angusha, ile bendi ambayo imenipeleka Japan kwa mara ya kwanza. Nayo pia nimerekodi nayo. Hiyo ni faida ya kwanza ya kushowcase mambo yako kwenye dunia. Sasa pesa unaingizaje? Kwanza kabla ya kwenda huko kwenye pesa ni kwamba kutokana na kuweza kuwa na website, mawasiliano unakuwa ni rahisi sana mtu kukupata. Unaweza ukapata kazi ambayo kumbe ulikuwa uipate, lakini kwa mfano kwa sababu ulikuwa huna website ukawa hukuipata ile kazi. Naweza toa mfano mmoja hapa. Kwa mfano nilisema hapa na contact hapa katika hii website yangu. Hapa mtu anakuja anaweka jina lake, anaweka email yake, anakueleza anachotaka. Sasa zishanitokea mimi mara nyingi. Kwa mfano mtu akitaka kazi, aniita kikazi, au mtu akitaka jambo lolote lile kutaka kuwasiliana na mimi, haswa haswa za kikazi. Wengine wanaweka tu watu wa puzi puzi wanaweka tu wanasema kitu, wewe unaziangalia unaweza kuzifuta tu. Hazikai hapa, zinakuja kwenye email yako. Lakini sasa kuna nyingine za maana sana zinakuja. Nitakuonyesha moja kati ya hizo ambazo ni email ambazo zimenipatia faida. Nayo ilikuja kupitia hapa moja kwa moja kwenye website yangu. Siku moja nimekaa naangalia email, kuna mtu akawa ametuma email. Huyu dada Bridget Mwani. Huyu Bridget Mwani huyu ni mfanyakazi wa kampuni moja ya, hebu wewe njoo huku. Kaa hapa wewe. Ya kampuni moja ya Uingereza. Ngoja nikuonyeshe kampuni yenyewe kwanza kabla sijakueleza mambo mengi. Kampuni yenyewe inaitwa hii hapa, North Star Music Publishing. Hii ni kampuni kubwa sana. Kampuni ambayo inadili na mambo ya kutoa muziki, kufanyiwa movie, michezo ya kuigiza, redio, TV, kwamba watu fulani, kituo fulani kinataka kufanya jambo fulani lakini kinahitaji muziki wa aina fulani lakini hawana. Hii kampuni kazi yao ni kutafuta, wana publish. Sasa siku moja ghafla nimekaa nikashtukia, nikaangalia email yangu, nikaona email hii hapa imeingia hii. Kama utaona vizuri ni kwamba ile ndio ya kwanza yeye alivyonitumia mara ya kwanza kabisa. Kaingia pale kwenye ile website yangu pale, kaandika jina lake hapa Bridget Mwani, alafu akaandika email yake hapa, Bridget@northstarmusic.co.uk. Tatu akaandika dear Jumbe. Kwa hiyo akaandika huu ujumbe huu hapa kwamba we are UK based music publisher and would like to present your music in the UK. Please contact us. Our website is www.northstarmusic.co.uk. Regards. Kwa hiyo hii ni kampuni inawasiliana na mimi kwamba inataka wani represent mimi. We would like to represent your music in the UK. Sasa hii furaha iliyoje kwa mfano nisingekuwa na hiyo ya website nisingeipata. Hii kampuni ni kubwa. Unapata kampuni na kutumia ujumbe kwenye website yako ni kwamba ni faida. Na wengine wengi tu, wengine wanatuma wanataka kuwa affiliated with me. Affiliated ndio nini? Wanataka kufanya ushirika na mimi kwamba kwa sababu website yangu ninayo pale, basi niwatangazie biashara zao kwa mfano. Kwa mfano hata NHK ni TV hapa Japani. Kwanza walianza kuwasiliana na mimi kupitia website yangu kwamba wakitaka niende pale kufanya kazi, wananiuliza mambo fulani, mahojiano, vitu gani, lakini baadaye tukawa tumezoeana, ndio ikawa sasa tunawasiliana tu kwa email za kawaida.
Lakini wengi wananifahamu, wananipa kazi kupitia website kwanza. Kwa hiyo hiyo ni faida moja kubwa sana. Kwa hiyo kama ulivyoona hapa, huyu alivyotuma hii, baadaye nami nikamjibu. Thank for the mail. I'm in a tour of North Japan right now. I'll be back in Tokyo on Sunday, October 3rd. I'll check your website when I get back in Tokyo. Then I'll get in touch with you soon after that. Thank you very much. Kwa hiyo nimemjibu nikiwa niko nje ya Tokyo. Walipotuma hii ni kwa sababu wakituma ile email inaingia tu kwenye simu yangu. Kwa hiyo naangalia pale nikaona hii ni kitu kimoja kizuri sana. Basi nikawajibu kwamba niko kwenye tour, nikirudi nitawajibu. Kwa hiyo hiyo ni faida ya website. No. Hiyo ni moja wapo, na ziko nyingi za aina hiyo. Ila hii nimetolea tu mfano kwa sababu nikisema nitoe zote hapa ya kupoteza muda. Kwa hiyo wale jamaa niliendelea nao vizuri, na baadaye ikawa tukasaini mkataba wa miaka miwili miwili kwamba nitakuwa mimi nawatumia nyimbo zangu wakati wote nitakapoona wimbo wangu umetimia, wimbo wote ninaopenda mimi niwatumie, wao wanakaa nao. Watu wakitaka muziki wa Kiafrika si na nini, wanatoa wangu kwanza. Kwa hiyo ikawa kila baada ya miezi mitatu wananitumia pesa, na pesa yenyewe sio ndogo. Alafu nilishangaa wakati huo nilikuwa tayari nina mkataba na BBC, sina mkataba na BBC, BBC nilikuwa tayari nimeshawauzia zile jingo. Kuna jingo zangu fulani nilifanya nikawa nimewauzia BBC. Kama kuna watu walikuwa wanasikiza BBC, kuna ile moja nimeimba, asubuhi imefika, jua linaanza kuchomoza, amkeni kumekucha, amka na BBC, washa redio yako, fungua BBC Swahili, pate habari za dunia. Ile jingo nilitengeneza mimi na nilikubaliana na BBC tayari, nikaitengeneza. Sio ile peke yake, nilitengeneza nyingi kama 10 hivi ambazo nilizitengeneza kwa ujumla wake, nikawapelekea. Tukajadiliana na nini kwa bei niliyotaka mimi, ikawa tukazungumza, wakanilipa pesa fulani ambayo ilikuwa ni pesa nzuri tu, kwa sababu jingo 10 ni nyingi sana. Nikalipwa pesa yangu. Sasa ikawa kama tumemalizana, kwa sababu BBC wale niliwarekodia wakanipa hela yangu, ikawa kama tumemaliza. Lakini sasa baadaye ndio ukaja kutokea huu mkataba ambao bwana wanasimamia nyimbo za vikundi ambavyo wao wanavisimamia, ambavyo vinapiga nyimbo Ulaya yote, Amerika yote, na nini, ikipigwa tu sehemu basi wao lazima wanachukua kitu. Nilichoshangaa ni kwamba walivyokuwa wakinitumia sasa zile pesa, walikuwa wanatumia pamoja na zile za BBC, tena royalty yani. Kwamba mimi nimesaini nao, nimewatumia nyimbo nyingine na zile za BBC sikuwatumia. Lakini ikawa wananitumia ile royalty ya zile nyimbo zangu zile ambazo nimewatumia wao, wakawa wanatuma pia, kwa sababu ukitumiwa kuna maandishi pale, wanakutumia report kwamba mwezi huu kituo gani kimepiga hivi, kituo gani kimefanya hivi, TV gani imefanya hivi, movie gani wametaka kufanya hivi na hivi, unaona. Kwa hiyo wananieleza tena na hizi BBC zimepigwa hizi, unaona. Na sikuambia kwamba huu wimbo ni wangu na sikuwatumia wao, lakini tu sijui wamejuaje wimbo ni wangu, wakawa wananitumia pesa inayotoka BBC ambayo ni royalty, pamoja na kwamba BBC walikuwa wameshanilipa. Hiyo faida ya pili. Ya tatu ni kwamba kwa mfano ukiingia kwenye hii website yangu, ukiclick tu utaona hizi nyingine hizi matangazo. Haya ni matangazo ya biashara. Hii ni mimi, lakini hii sikuliweka mimi, ile tangazo la YouTube wanatangaza. Work less, create more. Ukija hapa tena unakutana na hili tangazo jingine hili. Ukija tena huku unakwenda unakutana na tangazo child care. Ukiteremka unakutana tena na tangazo hili. Maana ni matangazo ya biashara ambayo hii nitakueleza baadaye. Hii sio ni tangazo la biashara, lakini halihusiani na Google na hili pia. Hili ni tangazo la biashara ambalo mimi sikuliweka. Hizi ni tangazo za biashara. Kama ulivyoona, tumeona faida kadhaa ambazo unaweza kuzipata kama msanii na ukiwa na kompyuta na website.
Sasa faida ziko nyingi sana pale, tumeweza kutaja faida kadhaa, lakini ni kwamba naona kama video imekuwa ndefu sana, kwa hiyo nimeamua kukata pale, lakini tutaendelea nazo hizo faida, video ambayo labda nitaiweka tena kesho, kwa sababu unayo sasa website na hizo faida zingine za kama kupata macontact, kupata kazi, kupata mambo mengine tumeshaona. Sasa tunataka tuone ile website yenyewe pia nayo inakuwa na matangazo pale kama redio, kama vile TV na nini. Mengine matangazo yanakuwa ya Google na matangazo mengine wewe unakuwa affiliate na kampuni fulani fulani. Haya yote ninayokuambia mimi nayafanya na yanaingiza kipato. Kwa hiyo nafikiri hii itakuwa ni video nyingine ambayo itatoka muda si mrefu, kesho, kesho kutwa, kwa sababu imekuwa ndefu sana hapa, itakuwa sio vizuri kuiweka yote kwa pamoja. Kwa hiyo tukutane kwenye hiyo video ambayo ni kama mwendelezo wa video hii.